Je, una hitaji lolote ambalo umekuwa ukimwomba Mungu na bado hajakujibu? Usihofu. Uko mwongozo ambao Mungu ametupa ili tutakapofuata huo mwongozo, basi hata kama tulikuwa tumekawia kupokea majibu kwa sababu ya zile sababu ambazo Mungu yeye anazijua, basi tuweze kupokea majibu yetu tukifuata huo mwongozo. Ziko hatua za kufuata, na leo tutaenda kuiangalia hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kwamba unatakiwa kuomba bila kukoma. Katika Biblia Takatifu ambayo ndio mwongozo wetu sisi wa Kristo, katika kitabu cha Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7, maandiko matakatifu yameandikwa au yanaeleza juu ya habari ya mfano ambao Yesu aliutoa akiwaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba kulikuwa kuna kadhi mmoja ambaye ni dhalimu, alafu kulikuwa kuna mjane ambaye alikuwa anahitaji haki yake. Huyo mjane alimwendea kadhi kila siku kumwambia kwamba naomba nipatie haki yangu na adui yangu. Na yule kadhi akawa anachukizwa na kile kitendo cha kufuatwa kila mara, na akasema kwamba japokuwa mimi simchi Mungu wala sijali watu, basi nitampatia huyu mwanamke haki yake ili asije akanisumbua kwa kunijia daima. Na Yesu akaendelea kusema kwamba ikiwa kadhi dhalimu aliweza kufanya hivyo, je, Mungu hatasikiliza wateule wake ambao wanamlilia au wanamuomba usiku na mchana? Na pia katika maandiko matakatifu hayo katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, kwenye sura yote ile inaeleza juu ya habari ya mwanamke aliyeitwa Hana ambaye ndio alikuwa mama wa nabii Samuel. Hana yeye alikuwa ana miaka mingi anaomba, lakini alikuwa hajapata mtoto. Na maandiko matakatifu yameandikwa kwamba Hana alienda hekaluni mwaka hadi mwaka. Sasa maandiko yanavyosema kwamba mwaka hadi mwaka, ina maana sio mwaka mmoja wala sio miaka miwili, ina maana ni miaka mingi. Lakini mwanamke huyu Hana hakuchoka kumuomba Mungu. Aliendelea kumuomba Mungu na baadaye Mungu akamuongoza. Akaweka nadhiri Hana katika maombi yake, akasema, Mungu ukinipa huyu mtoto mimi nitamleta madhabahuni pako. Na hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitaka, kwa sababu alikuwa amemwandaa tumbo la Hana limbebe nabii ambaye ndiye alikuwa nabii Samuel. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwandaa Hana kile kipindi wakati Hana anaendelea kuomba mbele za Mungu, alikuwa anaendelea kusogea mbele za Mungu, na hatimaye akapata kuelewa kwamba anatakiwa kuweka nadhiri. Na alipoweka tu nadhiri, ndipo Mungu aliposikia na ndipo alipomjibu. Sasa haya maandiko yanatufundisha nini au yanatuelekeza nini? Yawezekana hujajibiwa si kwa sababu unatakiwa uweke nadhiri kwa Mungu. Hapana, huo ni mfano mmojawapo. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya mtu asipokee jibu kwa haraka. Ingawa leo hatutaziangalia hizo sababu. Leo tutaangalia tu hatua ya kwanza kwamba tunatakiwa kuomba bila kukoma. Kwa sababu kuomba ni hatua ya kwanza. Kuna mwingine unaweza ukaomba kwa muda mrefu, kadri unavyoomba ndivyo jinsi unavyosogea karibu na Mungu zaidi, na ndivyo jinsi unavyoimarishwa zaidi na unapokea jibu lako pasipokuwa na hatua nyingine yoyote ile ya kufuata. Kwa sababu maombi huwa yanamuimarisha mtu. Yawezekana kile ambacho unataka kukipokea kina upinzani mkubwa au kina vita kubwa. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza uimarishwe katika ulimwengu wa roho, ili utakapopokea lile jibu basi usimame imara na uendelee kumcha Mungu. Na siku nyingine tutajifunza sababu ambazo zinachelewesha majibu au zinakuwa kizuizi kuzuia mwana wa Mungu kupokea jibu. Mungu anakuwa amekusikia, lakini akiangalia mbele zako anaona kuna kizuizi na anataka uchukue hatua. Na Mungu naye ametupa mwongozo ambayo ni Biblia. Katika maandiko matakatifu iko miongozo inayotuambia kwamba kuna vitu kadhaa vikiwa katika maisha ya mwanadamu vinakuwa kizuizi kwake kupokea majibu ya kimungu. Kwa hiyo hivyo vizuizi tutaenda kuviangalia, na wewe utaangalia kwa maisha yako ujue ni kipengele gani ambacho Mungu anataka urekebishe. Na mimi nina Kuhakikishia mwana wa Mungu, utakapofuata huo mwongozo, hakika Mungu atakujibu. Utakaporekebisha pale unapotakiwa kurekebisha, au utakapochukua hatua ile ambayo unatakiwa kuchukua, basi Mungu atakujibu mara, wala jibu lako halitakawia, kwa sababu Mungu wetu huwa hachelewi na mkono wake si mfupi asiweze kuokoa. Mungu hafurahii wewe unapoishi maisha ya tabu au unapokuwa na huzuni au haki yako inapokuwa imeshikiliwa. Mungu huwa hafurahishwi na hicho, kwa sababu wewe unapokuwa katika hali isiyokufurahisha au unapokuwa katika hali isiyopendeza, Mungu yeye hainuliwi. Mungu anainuliwa pale watoto wake wanapokuwa katika maisha ya furaha, wanapokuwa katika ushindi na wanapokuwa wamepokea haki zao. Hapo ndipo Mungu anainuliwa, na Mungu ndicho anachokitaka. Lakini pia Mungu anataka tusimame sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu yeye ametuumba sisi kwa makusudi yake. Basi hivyo tukisimama sawasawa na tukafata ile miongozo ambayo Mungu anatupa, hakika hatutakuwa katika hali ya kulia wala kuteseka, wala haki zetu hazitashikiliwa, na tutapokea kila kile tunachokiomba kwa Mungu. Mungu yeye anajibu, na siku zote jibu lake ni ndio. Ila ni jinsi gani wewe unajipanga mbele za Mungu ndiyo itakufanya uchelewe au upate haraka au hata usifike kwenye jibu la hitaji lako. Lakini mimi ninakuombea mwana wa Mungu kwamba upokee kile unachokihitaji. Cha muhimu ni kufuata mwongozo. Fuata hii hatua ya kwanza. Anza kuwa unaomba kama vile ambavyo unakula chakula kila siku. Kila siku nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya hilo. Kama ulikuwa umekata tamaa ya kuomba, ulikuwa umekata tamaa ya kumwambia Mungu au kumlilia Mungu, ukisema kwamba Mungu ameshanisikia, sina haja ya kuomba tena, basi ninakusihi sasa, hebu rudi tena katika magoti, umwombe Mungu ili apate kukugusa, na Mungu atakubariki na atakugusa na atakuinua. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine nitakapokupa zile hatua ambazo unatakiwa kufanya au kufuata katika kila sababu au katika kila kizuizi, na tutauona ushindi wa Mungu. Mungu akubariki sana.